Na huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, askari 300 wanaovaa mavazi ya jeshi la Rwanda wameonekana katika kijiji cha Masangu katika misitu ya tarafa la Uvira, Kivu Kusini, mashariki mwa nchi hiyo na kuleta taharuki kwa wananchi wa maeneo hayo. Thompson Unjibata Ngalo William alifuatilia tukio hilo na hii hapa ni ripoti yake.
Siku ya Jumanne tarehe 22 Oktoba mwaka wa 2024, raia wa kijiji cha Masangu wamearifu uwepo kijijini mwao kwa vikosi vya askari wanaovaa magwanda ya jeshi la Rwanda ambao idadi yao inakadiriwa ya watu 300. Askari hao wamefika asubuhi mapema wakiwa na silaha nzito nzito. Haijajulikana bado wapi wanaendea na nia yao ni ipi, ila wameambia wananchi kubaki kimya na kwamba ni wao wanaleta usalama maeneo hayo. Masangu ni kijiji kinachopatikana katika himaya ya usultani wa Bafuliru tarafani Uvira, misitu ya kusini magharibi mwa mkoa wa Kivu Kusini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Duru zingine kutoka katika misitu hiyo husema kuwa vikosi hivyo vililetwa na makundi ya watoto wa ndani yanayotajwa ni Twirwaneho kupitia Kanali Mtoro wa jeshi la taifa Charles Sematama na Ngumino ya Nyamusaraba. Tumejaribu kuwatafuta Twirwaneho na Ngumino, juhudi zetu zimeambulia patupu. Duru zilizo karibu yao zinasema kwamba hizo ni taarifa za uongo, ni chuki za kikabila zinazotanda. Maeneo yote hayo hakuna jeshi la taifa la Kongo. Awali yalikuwepo makundi ya wazalendo. Tumemuuliza Bwana Samuel Mayele Kleva, msemaji wa kamanda Ilunga Ruzesema wa kundi la wazalendo IPCB kutoka Masangu, alisema.
Maadui ambao wametoka Rwanda wakiwa Kitoga wakijielekeza Masango na wengine Bijombo, ndio wameletwa na Sematama, Makanika, Nyamsaraba na mwingine kijana ambaye anajiita fasi zimoja ni mzalendo, zingine kweli ni adui wa nchi ambaye anaitwa jina yake Rushaba Katare, akiwa hapo na wale ambao ni maadui wa nchi wanatembea pamoja, na hata wanajeshi wa Burundi wamewaona, wanawaona kama vile jinsi wanavyotembea, na sisi tumeona hiyo ni shida na usoni vinaweza vikaleta giza. Na umesema ya kwamba sisi wazalendo tuna nguvu, wala hatuna nguvu ya kuwapiga. Kweli tuna nguvu, lakini tumeleta ripoti kwanza kwa FARDC, yani kwa authorities wetu wa nchi ya Kongo, ili wenyewe wajiamulie na wajionee, na lengo ni kusema wafike wajionee eneo gisi inaendelea kuingiliwa, na kweli wakitembea tembea hao watu, na sisi tukaona kama giza ni usoni hapa karibuni, vitu tena vitatanda moto huko juu kwetu hapa Masango na nafasi zingine kwenye wako, kwa sababu hatutaendelea kuzoeana kama vile tunataka kuambia bwana mhariri ule Katare ni lengo lake kuwa pamoja na wale wa M23 wa Makanika na wengine wakiwa na lengo moja na wakipewa mapesa na vingine, lakini sisi hatukubali hiyo maneno kama vile wazalendo na wenzetu wazalendo, hata wa wazalendo kama vile General Makanaki anajua hiyo maneno, na wengine kweli wakiwa huko na huko wanajua maneno ambayo yanapitikana. Na ya kusema ya kwamba kweli tuendelee kuvumilia hiyo hali, hatukubali na tutakubali hata siku moja, bwana mhariri.
Mafikiri Masimango ni mratibu wa shirika jipya la rahia upande wa kusini mwa Kivu Kusini. Tulipo mswali kuhusu jambo hilo, alitoa mwangaza ufuatao.
Ni kweli ya Wanyarwanda fulani walikuwa observés mu niveau ya Kaololo mpaka kisu naenda Rubarati na vers direction Muramvya. Mpaka saa hii watu tunajiuliza, ilileta boga sana ile mambo yote. Mouvement yao ilifanyika à partir ya dimanche na lundi, ce qui est déplorable. Mais à notre niveau kwetu comme shirika jipya la kiraia tulijikaza kualerter bakubwa pour quand même ba comprendre kwamba la situation des moyens au plateau Uvira na Fizi inaendelea kuwa mubaya par rapport na mouvement des groupes armés étrangers yenye leo inaleta boga sana, na iko pour la première fois ça notre désolation, parce que au moins tushalamika plusieurs fois, mais nawaza kwamba que ça revient pour l'État congolais baikamata avec considération, parce que notre constat, bwana journaliste, raia anapashwa ijue kwamba tusha alerter plusieurs fois mais hakuna suite, parce que aussi mu niveau ya province na mu niveau ya Bukavu il n'y a pas une grande considération par rapport à. Nashukuru zaidi.
Dynamique Congo Puissance ni vuguvugu la wananchi ambalo hupiganisha kuto kugawanyika kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama Sudan. Linadai Kushangazwa na matukio kama hayo. Amuri Migombano Destin anazungumza nasi kutoka mjini Uvira.
Tuliapprendre hapa juzi kwamba zile magroupe arme étranger ziko ndani ya haut plateau, moyen plateau d'Uvira, Fizi, Mwenga. Ni hali ambazo ni chafu na sio nzuri kwa raia ya Bijombo, Masango na un peu partout ma haut plateau, moyen plateau ya Uvira. Tunaendelea kuambia wakuu viongozi wakamate vraiment avec détermination juu ya kulibérer raia ambayo inaendelea pia ndani ya hiyo maisha ya kukuwa na magroupe arme ambazo ni magroupe arme étranger, ama wale watu ambao wanaonekana ni wenye Rwanda ambao tunaona Bijombo, Masango, un peu partout dans le haut plateau et moyen plateau. Kesho wakifanya mauaji, mais kesho tutalia, bwana mhariri. Est-ce que tutakuja anza kulia alors que leo tungali na possibilité ya kubarrer vraiment route kwa ile question? Maintenant tunalomba raia ama wakuu viongozi sema kwamba waangalie jinsi wanaweza kutatua ile shida ambayo inaendelea kuonekana kwa raia ambayo iko Bijombo, Masango, je ne sais pas la même ngambo ya Minembwe, pourquoi pas même huku kwetu ngambo za Uvira, bwana mhariri, utaelewa kwamba nous avons ce vrai problème alors que tuko na groupe ambayo ni ya force ya EAC ya Burundi iko ndani ma haut plateau, moyen plateau, ambayo ilisema kwamba iko na traquer hizo shida zote na kuzimaliza. Tuko na usi na magroupe arme zetu locaux za mautodefense ambazo leo gouvernement ina reconnaître comme armée réserviste yetu, mais yenye inakosa jusque là vifaa, inakosa jusque là soutien, na tuko déjà jusque là tungani na armée yetu loyaliste ya nchi, mais jusque là tu hatujui nini, bwana mhariri, ambayo tunaweza kufanya sisi kama raia, lakini comme raia tunapana malalamiko yetu na kusema kwamba tunaendelea kualerter par rapport na masituation zenye tuko tunakia na kusema kwamba wakuu viongozi waikamatie, waifanyie kazi, bwana mhariri.
Wakati jeshi la taifa likilahumiwa kuto kuhusika kwa swala hili kutatua mzozo huo na kusambaza makundi hayo kutoka Rwanda kama wanavyosema IPSB na wananchi maeneo hayo, vyanzo vya operesheni za kivita Sokola ya pili vimejizuiza kutamka lolote, ila tayari watu wa idara za ujasusi wametuma maeneo yote hayo kutafuta ukweli wa mambo ili kujua lipi la kufanya hapo baadaye. Mkoa wa Kivu Kusini unayo makundi lukuki ya waasi wa nchi za kigeni ambayo utafuta faida za Kigali, mengine faida ya Bujumbura, yale ya watoto wa ndani utetea udongo, wengine utetea makabila yao. Tukumbushe kwamba tangu mwaka 2022 vikosi vya jeshi la Burundi vimeingia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mkoa wa Kivu Kusini kuungana na jeshi la taifa kuyasaka makundi yanayotaka kuzorotesha usalama katika nchi ya Burundi na makundi ya watoto wa ndani yasiyokwenda kwa mlengo wa serikali. Kutoka Bukavu, Thompson Unjibata Ngalwa William wa Channel Africa, iliyo sura, taswira, mzinduo, mwamko, mwamba, nguzo ya Afrika.